Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa ni siku yetu nyingine, Mungu akubariki sana ndugu yangu mtazamaji unayeendelea kuangalia channel hii nzuri, mahali ambako watu wengi wanapata maarifa ya kiroho na ya kimwili pia. Basi tukiwa katika mwendelezo na mfululizo wa somo letu la mfuko wa dharura, ninaomba leo sehemu yetu hii ya nne nikuletee hasara nne za kutokuwa na mfuko wa dharura. Hasara nne za kutokuwa na mfuko wa dharura. Mwandishi huyu na mkoti anasema mseko kidogo, anasema kama una mfuko wa dharura basi dharura zitayasumbua sana maisha yako. Narudia tena, huyu ni mwandishi nguli, anasema hivi, kama una mfuko wa dharura basi dharura zitayasumbua sana maisha yako. Mseko kidogo anasema hivi. Kwa hiyo ni maamuzi yako sasa kwamba usiumbishwe katika maisha kwa sababu hauna mfuko wa dharura. Haujachelewa na wala hujapoteza muda. Nakwambia hata leo hii unaweza ukaanza, lakini pia ukajikuta uko sehemu nzuri. Sasa kama uweke mfuko wa dharura, nini kinatokea? Jambo la kwanza kabisa, kushindwa kutatua changamoto zako kwa wakati. Kama hauna mfuko wa dharura, unashindwa kabisa kutatua changamoto zako kwa wakati. Hii imenitokea sana. Ninapokufundisha hili somo na kufundisha kutoka kabisa ndani ya kilindi cha moyo wangu, maana kuna dharura zimetokea hata nimeshindwa namna ya kuzitatua kwa sababu sina mfuko wa dharura. Lakini baada ya kujifunza, na hapo ndipo nilijua kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweka mfuko wa dharura. Kwa hiyo utajikuta upo hapa kama huna mfuko wa dharura, na kusihi anza kutunza fedha kwa ajili ya mfuko wa dharura, ili changamoto nyingine ndogo ndogo uweze kutatua ambazo umemaliza nazo miaka mingi sana. Lakini hasara ya pili, kama uweki mfuko wa dharura, utashindwa kusonga mbele, lakini pia utashindwa kupata maendeleo katika maisha yako. Utashindwa kusonga mbele. Sio hivyo tu, lakini pia utashindwa kupata maendeleo katika maisha yako. Nini? Kwa sababu hauna mfuko wa dharura. Na haya maendeleo tunayosema na mafanikio yanategemeana pia na mpangilio wako. Waliofanikiwa, kufanikiwa ni mchakato. Ni mchakato kabisa. Hauwezi ukasema Mungu naomba nisaidie leo nifanikiwe, alafu vikatokea ukafanikiwa. Haiwezekani. Lazima upambane. Kwa hiyo ndugu yangu, ili uweze kupata mafanikio na mwendelezo wa maisha, weka basi pesa kwa ajili ya mfuko wa dharura, utaona matokeo. Lakini hasara ya nne ya kutokuweka mfuko wa dharura ni kwamba kufanikiwa litakuwa ni swala gumu sana kwako. Kufanikiwa litakuwa ni swala gumu sana kwako. Kufanikiwa kutakuwa ni swala gumu sana kwako. Narudia kusema mafanikio ni mchakato. Narudia kusema mafanikio ni mchakato. It's all about the process. Kwa hiyo mafanikio yoyote ni mchakato. Kwa hiyo ni kuombe wewe ambaye unapambana mwaka huu, jitahidi sana, jitahidi sana basi uanze kujifunza namna ya kuweka mfuko wa dharura, hiyo itakusaidia. Lakini faida au hasara ya nne ambayo utaipata kama utunzi, utajikuta unaangukia kwenye magonjwa hatari, kwa mfano sukari, presha, ugonjwa wa sonono na magonjwa mengine hatarishi. Nini? Kwa sababu majanga yanapotokea na hauna uwezo wa kuyatatua kwa muda mfupi, unajawa na mawazo sana, akili yako inakuwa haifanyi kazi sawa. Lakini kama mwanandoa utajikuta sasa hata hali ya nguvu zako aidha ni za kiume ni za kike, hauwezi tena ukaperform. Nini? Kwa sababu ya msongo wa mawazo. Ninakushauri leo ndugu yangu ambaye umejifunza mambo manne kama wetu, basi muda wako ndio huu, mwaka wako ndio huu, na wakati ndio huu umefika. Anza weka mfuko wa dharura.
Itakusaidia sana, na yenyewe nitakwambia unaweka kiasi gani, nitakwambia tunavyoendelea, lakini anza leo, utayaona mabadiliko katika maisha yako. Ndugu yangu, mafanikio ni mchakato. Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe channel hii hapo juu, utaiona hiyo link hapo juu, lakini pia unaweza ukashare na wenzako. Hata hivyo, unaweza ukaniandikia comment yoyote ukashare nami tukaweza kusaidizana. Mungu akubariki, nikutakie wakati mwema na siku njema unapotafakari hili somo. Karibu sana sehemu yetu ya 5, tuendelee na Mungu atakubariki sana. Amen.